Ndio maana naambia na leo narudia, ni hatari sana kukaa ukaiangalia hela ukawaza uolewe kwa sababu ya hela. Ndoa sio hela peke yake. Na hela waga ina tabia ya kuja na kufanyaje na kuondoka. Hilo jitu lina akili. Kwa sababu kuna mtu anaweza akampa milioni 100 asubuhi hadi jioni na milioni 5. Msichana mtu mzima umechelewa kuolewa, bado una vision ya kuondoka nyumbani kwenu na kibegi chako. Nitakuta vyote kwa Bwana. Yupi? Wewe unavyo hivyo vitu unavyotaka kwenda kuvikuta? Mbona wewe una? Wewe unategemea amevitoa wapi? Yaani unapokuwa yani ninaomba nimeweka bondeni, bonde linakukata wewe. Yaani yeye kavitoa wapi? Kwa sababu yeye pia ni mtu kama wewe, anafanya kazi kama wewe, anapambana kama wewe. Oh, neno linasema aliumbwa Adamu akawekwa bustanini. Haya, yule Adamu alirithi vitu vya baba yake ambaye anaitwa Mungu. Huyu ana baba wa kurithi vitu. Kwanza kijana mwenyewe ukute yatima, wazazi hana, yuko tu pale kuangalia, wewe ndio mamake mzazi, wewe ndio babake mzazi, wewe ndio unaenda kama shangazi, unaenda kama bibi yake, bado uwe kama mke wewe anakuangalia. Wewe naye una akili, unawaza, oh, nataka nipate kibaba cha kwenda. Kibaba gani hicho cha kwenda? Oh, fanya kazi, kazana, fanya kazi. Mimi nataka nije na begi, kaa peke yako na begi lako. Hata mimi ndo kama mama mkwe wako, mwanangu sikupi abadani. Sikupi kwa sababu wewe una akili hata moja wewe. Kwa hiyo ndani unataka kwenda kufanyaje? Kupika kitu gani ambacho kukipeleka? Unaenda kwa nani hivyo? Umebeba kipochi cha Gucci feki. Maana hela ya original yenyewe huna, hela ya wigi huna, huna chochote. Na wewe uko kwenye ligi. Hii sio semina ya mahusiano. Tunaona tarehe 23.
Amen.
Kwa sababu unaenda kama chizi, afu unakamia. Unaelewa maana ya kukamia wewe? Au unafikiri kukamia ni kusema baba mlete, mlete, mlete? Yaani una akili timamu. Ndio maana mimi I respect women and men ambaye hata akikuta mazingira yako comfortable hawezi kuacha haso zake kwa sababu kuna kitu ameona. Neno la Mungu linasemaje kwenye Mithali 31? Unachelewa kuamka kwanza. Tuanze na hapo. Fungua Mithali. Yaani unakuwa una akili. Wewe ndio adui wa siri wa maendeleo nyumbani kwenu wewe. Nilikuwa nataka tufike hapo kwa sababu adui mwingine hayuko kwenye karatasi, wewe ndio changamoto. So